Naomba utulivu ndani ya ibada tafadhali. Biblia inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanaambatana ama kufuatana nao. Bwana bariki andiko hili. Kuna mambo mawili mahali hapa, na hayo mambo mawili yamejengwa juu ya neno moja, kichwa ikiwa kifo.
Basinga bandu bosi Kenya ndala nosi kumulika yabo geta mirembe jabo
Neno la Mungu limesema ya kwamba wanaheri wafu, blessed are the dead, babe n'obugazu abakuzu
alafu nze kumita walanga Kevin Sirino nindura wa Mubare nembu omwana arura senga.
abakuziranga mwami babe n'obugazu agamanya kwa bene bala abanyala kukuzira ichovu omwami na nakuza ichovu omwami kinyume nini kuba n'obugasu adaka obugasu nakukuze mwami oyabeza n'obugasu chigiri bangere bolanga God delights in the death of the righteous. Mungu hufurahia kifo cha mwenye haki.
Bakena village meeting.
Kwa hiyo mwenye haki anapokufa, Mungu anafurahia, kwa sababu kwa Mungu ni faida, na kwa yule ambaye si mwenye haki, hajajua Mungu, akifa kwa Mungu ni hasara. Paulo anasema ya kwamba natamani niondoke ndani ya mwili huu, lakini pia anasema ya kwamba nikiondoka ni faida, na pia anasema lakini nataka nibaki ndani ya mwili huu kwa sababu sijatimiza kazi ambayo Mungu ameniitia niweze kuitimiza, na hiyo kazi ni kuhubiri Yesu, kwa sababu Yesu anapokomisha wanafunzi wake awabola, nendeni ulimwengu wote mhubiri mimi, mhubiri Yesu.
Bakhulimbiranga singi alafu
Ababugila warahona, wale ambao watakubali mimi watakombolewa, wataokoka, warahona. Bali hawa ambao watanikataa wamejihukumu wenyewe tayari. Na ishara hizi ziambatane pamoja nanyi mnapoondoka. Kwa jina langu waliopagawa na mapepo watafunguliwa, wagonjwa wataponywa, wale ambao wako na udhaifu wote katikati ya maisha yao watapata neema ya kupata uponyaji. Na hii ndio sababu mtumishi Paulo anasema licha ya kwamba natamani niondoke, lakini bado nikamilishe huduma ambayo Mungu aliniitia. Lakini anasema ya kwamba kuondoka kwangu ni faida, kwa sababu yeye alikuwa amekomboka, ameokolewa, alikuwa amemjua Yesu. Kwa hiyo anasema hata nikiondoka kwangu ni faida. Na mwili huu kwa sababu ulirudi kutoka kwa udongo, utarudi kwa udongo. Na kuna kifo mara mbili. Kifo cha kwanza ni kile ambacho unawachana mwili na roho na nafsi. Kama mama mahali pale, nafsi imemwondokea, mwili umebaki mahali pale. Na Mungu anasema mwili utarudi kwa mavumbi, kwa sababu ulitoka kwa mavumbi. Lakini nafsi, uhai ambao Mungu amepuliza ndani ya mwanadamu, unaenda paradiso kungojea parapanda itakapolia. Wale ambao watakuwa wamekufa ndani ya Yesu watafufuliwa, mili zitabadilishwa na kwenda kuungana nafsi zao na kukutana na Yesu mawinguni. Na Biblia inasema na ndio tutaishi na Bwana milele na milele. Na ndio sababu wengi wanasema ya kwamba tutende vizuri, kokole burahi, kokole burahi. Amekuwa akigala okora burahi da. Nwene okora burahi unara kokora burahi. Chigire bangere wala madama ngokora sigabe chigire bugila ugakora da. Nabuzu mundu wakarobe muyibi oyo. Yuko kora no kora madama ngokora yago. Paulo wala ngomba okora marai. Lakini umundu wakarangusa ningu bakuduri wenira kabisa nora kanda handalaniza gusa. Kwa hiyo ndani ya vita vya kiroho kuna ile hali ya kupambana. Umusanani n'umusigo. Shetani anakura kuri dawe labda Nyasaye yagombuzira bagarure. Na kupitia kwa Yesu Kristo unarakora neema yo pamoja na Mwami imihiga ni mihiga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hasi hili ngala lya somi ilingani kutanga ni lini ivangele wora uyugasizwa oyo agazwa chigira namba moja za sosa anaenda kupumzika kumizi jije imizi zokora josi lazima nyiduka uza kososa so narakora zimizi mfululizo da kaina sero yakora Nalomba ibindu byakola mukibala biki. Vangere kola idiku lya saba yasosa. Na nahenga nalawa zigazi nakola nizindai. Basi nitula nasosa. Nobe na Yesu obe mulisosa. Chigira Yesu nobe muyibe. Kali mangana ki nigaza. Kali nuhula mang'ana ki. Kali nolola mang'ana ki. Uhula nobe ni mirembe. Ivangeli mulanganga umwami w'imirembe, Jehova Shalom. Areta imirembe. Abola imirembe jija jibiti imirembe jijo jiloba. Nobe na Yesu be ni mirembe. Ijibiti imirembe jili josi jiloba. Imirembe jiloba ni jumuda. Na ja Yesu jihindira imihiga ni mihiga. Kwa hiyo ukuzira mu Yesu, ivangeli wala sosa. Kumizi jija sosa. Kumizi akora sosa. Mama ura yakuza muri sosa. Ahuli burwale da, ahuli nzara da, ahuli liyoga da, ahuli lifuguma da, ahuli lemana da, ahuli kudamini kakani dabe. Abe muri sosa. Chikizo jira Paulo na wala gomba gutula. Ingingu mbili kwa musuna. Yarora Yesu niye gomba si. Na sasa chigira abana babonene yabasala nabalekera emirembe. Omundu mulala aleka emirembe hango hehe. Mundu mulala aleka obugasu hango hehe. Nomundu mundi amanuka zozo natula aramana hango hehe. Zononya hango hehe. Na niyabula gukora burahi, ivangeli kobolanga ni amakuba kala gatibula gutula munda mumwe, gabeza makuba madamanu. Kirabeza omundu ukononya, nabuza omundu okora madayi. Kwa hiyo nukuze mu Yesu, uziza mu isosa. Abe muzindo oragona, nogona obega nososa. Regisebone gikubwi, arakazi kwagana hala n'Omwami. Mwami Yesu izomi. Namba 2, vangeli bola milinzi jijo jilondekana hala nindi jibi. Nukuze mu Yesu, milinzi jiwakora jilondekana hala nindi jibi. Nuwakora burayi madanyi gabeyo. Nuwabula kukora burayi kana madanyi gabeyo. Kolondekana milinzi jijo. Kuli sogenda, kuli somenya, kuli sokora, nenangole mulimaliza, kudukozola omushahara. Na mukibala kya bageni kinuni, bana kurangwi kuzimbira Omwami, kurakazi mumayalo. Nutungwa, kolondekana milinzi jijo. Nuwakora burayi lisosa libeyo, nuwabula kukora burayi likalaga libeyo. Okore burayi, nuzi komenya n'Omwami mulisosa, emihiga n'emihiga. Ilibugana okobole amen. Kora burayi abe kwigalamba, jigira muli bugana, obe ligana Yehova Nyasaye, wikuziri makogi kibala giki, usingiri burungi, na makuba gana gosuguti, chanobe na Yesu naguta, na ndio gisiwa chale gikubi, urakazi komenya n'Omwami, emihiga n'emihiga. Nutaga muroho liba moyo libeyo, nutaga mbiri, komenya ni lyononywa, limihiga n'emihiga. Taga muroho bugura Yesu, ngingi giswane gikubi nutwa mukibala kino, nuzi komenya n'Omwami, emihiga n'emihiga. Bora amen. Funga macho na pamoja nami. Inua mkono wako Mungu Jehova. Mikono ziwainuliwe mbele zako, ishara ya kukubali na kukiri ya kwamba wewe ni Bwana nawe ni Mwokozi. Wanaotenda vizuri, endelea kuwainua. Wale hawajakujua, naombea dua mchana wa leo, ya kwamba wanapoondoka hapa katika matanga na mazishi ya mama huyo, Bwana unapata nafasi na kibali ndani ya maisha yao. Asante kwa mkutano ambao tuko nao. Ubarikiwe leo mpaka wakati ambao utarejea. Sifa ni kwako, utukufu ni kwako. Kwa Yesu nimeomba na hata kusadiki. Na kanisa tuseme amen. Kubira Yesu makono, shangwe na vigelegele.
Alafu
Asante, tusome historia.
Naomba utulivu ndani ya ibada tafadhali. Biblia inasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yanaambatana ama kufuatana nao. Bwana bariki andiko hili. Kuna mambo mawili mahali hapa, na hayo mambo mawili yamejengwa juu ya neno moja, kichwa ikiwa kifo.
Basinge bandi bosi.
Neno la Mungu limesema ya kwamba wanaheri wafu, blessed are the dead, babe n'obugasu abakuzu,
Lakini ndala nozi kugumirika. Yabo geta mirembe jabo. Alafu inze kumita walanga Kevin Sirino, nindi roho wa Mugare, nembu mwana ya Senga.
abakuziranga Mwami, babe n'obugasu. Agamanya kwa bene bala abanyala kukuzira ichobo Omwami. Na nakuza ichobo Omwami, kinyume nini kuba n'obugasu, adaka obugasu. Nakukuze Mwami, wayabeza n'obugasu. Chigiri bangere bolanga, God delights in the death of the righteous.
Mungu hufurahia kifo cha mwenye haki.
Tange na village meeting.
Kwa hiyo mwenye haki anapokufa, Mungu anafurahia, kwa sababu kwa Mungu ni faida. Na kwa yule ambaye si mwenye haki, hajajua Mungu, akifa kwa Mungu ni hasara.
Mirembe bosi.
Paulo anasema ya kwamba natamani niondoke ndani ya mwili huu, lakini pia anasema ya kwamba nikiondoka ni faida.
Nakulindira singi. Alafu
Na pia anasema lakini nataka nibaki ndani ya mwili huu kwa sababu sijatimiza kazi ambayo Mungu ameniitia niweze kuitimiza. Na hiyo kazi ni kuhubiri Yesu, kwa sababu Yesu anapokomisha wanafunzi wake awaona, nendeni ulimwengu wote mhubiri mimi, mhubiri Yesu. Ababugila wanahona, wale ambao watakubali mimi watakombolewa, wataokoka, wanahona. Bali hawa ambao watanikataa wamejihukumu wenyewe tayari. Na ishara hizi ziambatane pamoja nanyi mnapoondoka. Kwa jina langu waliopagawa na mapepo watafunguliwa, wagonjwa wataponywa, wale ambao wako na udhaifu wote katikati ya maisha yao watapata neema ya kupata uponyaji. Na hii ndio sababu mtumishi Paulo anasema licha ya kwamba natamani niondoke, lakini bado nikamilishe huduma ambayo Mungu aliniitia. Lakini anasema ya kwamba kuondoka kwangu ni faida, kwa sababu yeye alikuwa amekomboka, ameokolewa, alikuwa amemjua Yesu. Kwa hiyo anasema hata nikiondoka kwangu ni faida. Na mwili huu kwa sababu ulirudi kutoka kwa udongo, utarudi kwa udongo. Na kuna kifo mara mbili. Kifo cha kwanza ni kile ambacho unawachana mwili na roho na nafsi. Kama mama mahali pale, nafsi imemwondokea, mwili umebaki mahali pale. Na Mungu anasema mwili utarudi kwa mavumbi, kwa sababu ulitoka kwa mavumbi. Lakini nafsi, uhai ambao Mungu amepuliza ndani ya mwanadamu, unaenda paradiso kungojea parapanda itakapolia. Wale ambao watakuwa wamekufa ndani ya Yesu watafufuliwa, mili zitabadilishwa na kwenda kuungana nafsi zao na kukutana na Yesu mawinguni. Na Biblia inasema na ndio tutaishi na Bwana milele na milele. Na ndio sababu wengi wanasema ya kwamba tutende vizuri, kokore burahi, kokore burahi. Amekuwa akigala okora burahi da. Nwena okora burahi, unara kokora burahi. Chigire bangere wala madama ngokora sigabe chigire bugila ugakora da. Nabuzu mundu wakarobe muyibi oyo. Iyo kokora nokora madama ngokora yago. Paulo waranze gomba okora marai. Lakini umundu wakarangusa ningu bakuduri wenira kabisa nona kanda handalaniza gusa. Kwa hiyo ndani ya vita vya kiroho kuna ile hali ya kupambana. Umusanani n'umusigo. Shetani anakura kuri dawe labda Nyasaye yagombuzira bagarure. Na kupitia kwa Yesu Kristo unarakora neema yo pamoja na Mwami imihiga ni mihiga. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hasi ili ngana lya somi ilingana kutanga ni vilini ivangele wora uyugasizwa holo agazwa chigira namba moja jakososa anaenda kupumzika kumizi jije imizi zokora josi lazima nyiduka ujakososa so narakora zimizi mfululizo da kaina sero yakora naro mibi byokola mukibara biki vangele kola idikuria saba ya sosa na nahenga nala wa gaze na kora nizidai basi nitula na sosa nobe na Yesu obe muri sosa chigira Yesu nobe muyibe kari magana kinigaza kainula manganaki kainula manganaki uhula nobe ni mirembe ibangeli mulanganga umwami w'imirembe Jehova Shalom areta imirembe abori imirembe jija yibiti imirembe jijo jiloba nobe na Yesu be ni mirembe ijibiti imirembe jijo jiloba imirembe jiloba ni jumuda na vija Yesu jihindira imihiga ni mihiga. Kwa hiyo ukuzira Yesu ibangele wala sosa kumizi jija sosa kumizi akora sosa mama ura yakuza muri sosa ahuli burwale da ahuli nzara da ahuli liyoga da ahuli lifuguma da ahuli lemana da ahuli kudamini kakani dabe abe muri sosa chikizo jira Paulo na wala jogomba kutura ingingu mbili kwa musuna yarora Yesu niye gomba si na sanza chigira abana babonene yabasala nabalekera imirembe umuntu muraleka imirembe hango hehe umuntu muraleka ubugaso hango hehe.
Nomundu mudamanu kazozo natula aramana hango hehe, yononya hango hehe. Na niyabura gukora burahi, ibangere kobolangani amakuba kana gatibura gutula muno mumwe, gabeza makuba madamanu. Kirabeza umundu ukononya, nabuza umundu okoromba daye. Kwa hiyo nukuze mu Yesu ziza muisosa, abe muzindo oragona, nogona obega nososa, bigisibone gikubwi, arakazi kwagana halo Mwami. Mwami Yesu izomi. Namba 2, bangere bora milinzi jijo jilondekana hala nindi jibi. Nukuze mu Yesu, miinzi jiwakora jilondekana hala nindi jibi. Nuwakora burahi madanyi gabeyo. Nuwabura gukora burahi kana madanyi gabeyo kolondekana miinzi jijo. Kulisogenda, kulisomenya, kulisokora, nenangole mulimaliza, kudukonyola mushahara. Na mukibala cha bageni kinuni, bana kurangwi kuzimbira Umwami, kurakazi mumayalo. Nutungwa kolondekana miinzi jijo. Nuwakora burahi lisosa libeyo, nuwabura gukora burahi likalaga libeyo. Okore burahi, nuzi komenya n'Umwami mulisosa, emihiga n'emihiga. Ilibugana okobole amen. Kora burahi abe kwigalamba, yingira mulibugana, omenyi gana Yehova Nyasaye, wikuzini makwa gikibala giki, usingire burungi, na makuba gana gosuguti, chanoba na Yesu noguta, na ndio gisiwa chale gikubi, urakazi komenya n'Umwami, emihiga n'emihiga. Nutaga muroho liba moyo libeyo, nutaga mbiri, komenya ni lilononywa, limihiga n'emihiga. Taga muroho bugura Yesu, nyingi giswane gikubi nutwa mukibala kino, nuzi komenya n'Umwami, emihiga n'emihiga. Bora amen. Funga macho na pamoja nami. Inua mkono wako Mungu Jehova. Mikono ziwe inuliwe mbele zako, ishara ya kukubali na kukiri ya kwamba wewe ni Bwana nawe ni Mwokozi. Wanaotenda vizuri, endelea kuwainua. Wale hawajakujua, naombea dua mchana wa leo, ya kwamba wanapoondoka hapa katika matanga na mazishi ya mama huyo, Bwana unapata nafasi na kibali ndani ya maisha yao. Asante kwa mkutano ambao tuko nao. Ubarikiwe leo mpaka wakati ambao utarejea. Sifa ni kwako, utukufu ni kwako. Kwa Yesu nimeomba na hata kusadiki. Na kanisa tuseme amen. Kubira Yesu makono, shangwe na vigelegele.
Alafu
Asante, tusome historia.